Madai ya kunyanyaswa wamiliki wa mashamba pamoja na wajasiriamali wanaonunua mawe yanayosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu yani felo kwenye leseni ya kikundi cha Manda kinachomiliki mgodi katika eneo la Ilindi, mtaa wa Mwime, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, kimepingwa vikali na mwenyekiti wa kikundi hicho Asha Msangi, na kwamba yupo makini katika kuhakikisha usalama wa wachimbaji hao.
Kwa jina naitwa Asha Hassan Msangi, ni mjasiriamali, mchimbaji mdogo mdogo. Nina kikundi kinaitwa Manda Gold Mine. Mimi kwenye hicho kikundi ni kama mwenyekiti wa kikundi cha Manda Gold Mine. Tunamiliki leseni. Hicho kikundi sana sana ni wanawake, wanaume ni wachache sana. Kwa hiyo hicho kikundi kinasimamiwa sana na wanawake. Lakini baada ya kupatikana leseni moja kuhusu uchimbaji wa sesa, kwa hiyo tukajumuika na wachimbaji wengi wakawa wamekuja kupata riziki na wao. Kwa hiyo katika uchimbaji wenye mashamba wana haki yao na mwenye leseni ana haki yao na serikali ina haki yao. Kwa hiyo pale tuna jinsi ya kugawana. Tukishatoa mrahaba, mimi nagawana na wenye mashamba nusu kwa nusu, nasimamia. Lakini mimi hapo hapo nina gharama nyingi sana ambazo nazitoa kwa ajili ya nini? Ya kuendesha mgodi. Lakini mwenye shamba akichukua hela zake anachukua anapeleka zote nyumbani kwake. Tumefanya hiyo kazi kwa muda mrefu tu. Baada ya mimi kuwa nanunua ile mawe ili kidogo mrahaba wale makota wasitushushe bei, tulikuwa tunapata hela nzuri tu. Ikafikia tu kipindi mimi sina hela tena kununua mawe, ikabidi tugawane mawe kwa mawe. Hapo kweli wenye mashamba wakalalamika, wakasema wewe unanunua mawe kwa sababu tukiuza pembeni tunakosa. Na mimi nikamwambia hayo mawe, na mimi sasa hivi biashara imekuwa sio nzuri, maana sifanyi process na yarundika tu. Lakini ikatokea vurugu kwamba kwa nini siwatendei haki na wazulumu, lakini sio kweli kama na wazulumu. Nimewatendea haki na wagaia mawe yao sawa kwa sawa, na wakati wa mgao pale panakuja usalama na afisa madini na maaskari wanatusimamia kwenye mgao. Mimi kama mama nilijali sana wamama wenzangu na wamama wengi, mpaka wengine nimewachangia mtaji ili na wao wainuke. Lakini kitendo cha kina mama wanashawishika na watendakazi wale ambao wanachimba maduara kwamba wao wanaficha nini? Wanaficha madini. Wanasema ni mafelo, sio mafelo. Yale madini tukipiga mnada, madini yenyewe tunapiga mnada tunauza 20,000 30,000, lakini yale unaweza kuuza hata 150,000. Wanasema ni mafelo, sio mafelo. Ndio maana hawa wanawake nikamwambia msifanye kazi ya nini? Ya kinyume cha sheria. Kama ni ukwale, wewe ukwale kweli. Kama unanunua mawe, nunua mawe. Lakini wamama wenzangu hawaelewi. Ujue sisi wamama bwana, akiwa mama mwenzako anasimamia inakuwa kidogo kunakuwa na kutatanishi kidogo hapo kwamba si mwanamke mwenzangu tu, kwani kanishinda na nini? Lakini jamani, wanawake tuheshimiane, msimzulie mtu tu jambo hajalifanya, mnamtengenezea vitu ambavyo sivyo. Wanapanga tu tuandamane leo, kachelewa labda kugawa. Sichelewi kugawa, mimi nagawa kila wanapohitaji kugawa, mimi nagawa. Na nawaheshimu sana wanawake wenzangu na napenda wanawake wenzangu waendelee. Ndio maana hata nilijitahidi sana kuwafundisha hata biashara ya kununua, wasiwe wanakuja tu pale kunyemelea. Kama haya maduara ambayo yanafanya kazi, labda wanawake kuna siku walimkaba askari wangu wa kike wakamzingira wakataka kumua, nikaja na maskari kutoka mjini ili kumuokoa yule mdada. Baadaye nikamwambia basi wanawake wote tuondoke migodini mpaka kesho tutakapokaa kikao tujue tupangilie kazi tutafanyeje. Sio kwamba niliwaambia wasije mgodini, niliwaambia kesho tutakaa kikao tupangilie. Kwa leo wote niliwatoa kweli mgodini ili kesho tukae. Kesho kweli wakarudi wakaendelea na shughuli zao, lakini kikao hawakutaka kukaa.
Kila wakikaa wanabuni hiki, kila wakikaa wanabuni hiki, lakini kwa sababu ndio kazi, mimi naenda nao hivyo hivyo taratibu kama wanawake wenzangu. Wanawake tuelimishane, tufanye kazi kwa pamoja. Nawe ni mashamba. Hao ni mashamba kiao nawapa vizuri sana. Tena walikuwa wanapenda kabisa, wanasema sisi lazima tuhudumiwe na Mama Nakio, maana anatutendea haki. Sijui nani anawashawishi walete tena fujo, hata sielewi. Lakini kama halali yao nawapa yote, tunagawana sawa kwa sawa. Kwa hiyo sisi wachimbaji tuwe makini sana katika kufanya hizi kazi. Tusimsumbue mwenye leseni. Mwenye leseni kwa kweli sasa hivi serikali ipange tu, mwenye leseni akipata leseni, bora wenye mashamba wafidiwe ili achimbe yeye kama yeye. Lakini ya kusema kwamba kugawana na mwenye shamba kila saa kumfuatilia huyu huyu, ndipo panapotokea malalamiko mengi. Pamoja ilikuwa na wao wapate, lakini sasa inafikia sasa ni kipindi kigumu. Sio kwamba mimi nimeshindwa kuwafidia, bali tu kuwafidia inakuwa hela ndogo na kile wanachokipata ni kikubwa. Lakini sasa hivi wanaungana wenye mashamba kutengeneza mazingira kumnyanyasa mwenye leseni, anafanya kazi kwa mazingira magumu, hasa hii kanda ya Ziwa. Mwanamke anadharauliwa sana, yani akifanya shughuli asikilizwi, sijui wanaonaje onaje, wanaona kama sio hastahili. Lakini mimi kwa kweli katika usimamizi nasimamia usalama wa maduara. Kama kushusha rola, nilishusha rola kwa sababu ya bomba la mafuta. Wasichimbe kwenye bomba la mafuta, lakini wenye mashamba wanaenda kugawa maduara kwenye bomba la mafuta. Wanasema shamba ni la kwao, wao hawajui cha bomba la mafuta. Sasa kama mimi ni msimamizi wa leseni, si lazima niangalie nilichopewa na mamlaka na maafisa madini kwamba wewe unasimamia leseni na unasimamia kila kitu. Lazima nisimamie kushusha rola, lazima nisimamie usalama wa watu. Kama duara limekaa vibaya, lazima niwaambie maspekta shusheni rola ili huyu afunge duara ili liwe kwenye usalama, watu wasife. Hamna mwenye leseni anayetaka watu wafe, wala serikali haitaki watu wakafa. Tunatakiwa kama tunatafuta ajira, jamani, tuwe makini. Tuwe makini kabisa. Kama mwenye leseni anasema tufanye hivi, muelewane naye, tukae kikao, tufanye hivi, tufanye hivi. Kama mimi mwenye leseni ni lazima mimi nizingatie usalama. Kwa hiyo mimi nikizingatia usalama, lazima wale wachimbaji wanisikilize kwa ajili ya usalama. Sasa kama mimi nasema kwamba hapa hamna salama, pametitia, tusifanye kazi. Inakuja wenye wale wanaochimba wanasema tumeingiza gharama zetu, lazima tufanye kazi. Sasa pakitokea tatizo inakuwaje? Ndio maana nazuia. Sasa ukizuia nakuona we ni mbaya. Hamna manyanyaso kwenye mgao hata siku moja. Hiyo waseme kitu cha ukweli. Hata mkiwaita wenye mashamba tukae nao hapo, niwaulize lini wamenyanyaswa kwenye mgao. Tena katika mtu ambaye ninawagaia halali ni mimi. Maana nawapandishia bei kwenye mnada, nawagaia kila mmoja anabeba begi lake. Mwenye shamba anabeba begi lake, mrahaba anabeba begi lake, na mwenye leseni anabeba begi lake. Tunagawana hapo hapo. Yaani hamna hata kwenda ofisini, tunamalizana hapo hapo.
Wamiliki wa mashamba kwa pamoja wamepaza sauti zao kwa nyakati tofauti wakati wakiongea na Kahama TV kwamba mmiliki wa leseni hiyo hakuwahi kukutana nao ili kufanya makubaliano ya namna ya utendaji kazi za uchimbaji wa madini hayo na hata kuwakandamiza kwa kigezo cha umiliki wa leseni, na wakati huo huo kundi la wajasiriamali wa kike kudai mmiliki huyo wa leseni hataki kuona jinsia ya kike mgodini.
Barabara imebomoka
Kwa majina naitwa Yusufu Mbenda, mwakilishi wa umiliki wa mashamba hapa Manda Gold Mine. Tumekuja kutoa kero zetu sisi hapa kwa viongozi wa juu kulingana na huyu mmiliki wa leseni ambaye sasa anaenda kinyume na taratibu, kwa sababu anavunja utaratibu wa masharti ya leseni na kusababishia sisi hasara, kama mnavyoona hapa kwenye tukio letu hapo, mnavyoona mwandishi wa habari hapa. Unaona hapa yani nani wala idara ipo, lakini hamna kinachoendelea hapa, imetoboka, kavuruga mbuga, imeharibika.
hapa, kaharibu mbuga ya watu tu hapa,
Matokeo yake amechukua mchanga baada ya kuweka nani kwa tunamuona mkuzibezi nguzo kwa ajili ya tahadhari, kavunja mabanda ya watu. Mwandishi wa habari, kama unavyoona mabanda yameharibika kule hivi.
haribu mbuga za watu.
Vile vile tena hapa alisema mgodi umeisha. Ukiona kule watu wamezalisha mifuko mingi kabisa, ambapo yeye sio anataashiwa na nia gani na serikali yetu kutupatia mapato. Sasa nilikuwa naomba viongozi, kama mnatusikia kupitia sauti hii, tunaomba mtusaidie sisi kwa kweli kama wamiliki wa mashamba tumtaki huyu mama, kama kuna uwezekano tubadilishe mwekezaji mwingine.
Yeye ni mharibifu wa mashamba.
Tumekaa upande wa wenye mashamba sasa, tukakaa nao na wenyewe wakaanza kusumbuliwa.
Hiyo juzi akaja kuanza kugawa mawe. Tulishazoea siku zote tunapangaga kambi, unapanga mifuko labda minne. Lakini toka juzi hiyo akakataa kwamba mimi kama una mifuko minne sitoi huduma. Upange mifuko 13. Ina maana wa mlahaba mmoja mifuko mitatu anabeba yeye kama yeye. Hata wenye mashamba sasa imekuwa ni kero.
Shamba anapewa mmoja.
Mwenye shamba anakuwa anafikiriwa anapewa mfuko mmoja, mifuko mingine yote anabeba. Toka hiyo jana sasa wenye shamba wakawa wameshakusanyika na wao wakashirikishana mawazo na wachimbaji waliowekeza kwenye leseni ya Manda. Ndio kero hizi sasa mpaka kuja kufikia kuja kuita waandishi wa habari ili angalau tupaze sauti na vyombo vingine ambavyo tunahitaji msaada. Tunashangazwa na hii leseni ya Manda Gold, unyanyaswaji unaofanyika hapa.
Subirie.
Kero yetu ni hiyo. Tunamwomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia mkuu wa wilaya yetu mama aliyetupa mwongozo kwamba nendeni mkaendelee na shughuli zenu za kila siku mlivyokuwa mnachimba. Kwa hiyo tumpongeze sana rais wetu, atushike mkono tuendelee kuvuna, kupunguza na kero za mitaani na vibaka mbalimbali. Hapa zinapatikana ajira za kila aina.
Haya, wachimbaji wangu wadogo wadogo walioanza kutindua hapa, ili mimi mwenye shamba nikajua kwamba hapa pana mali, wananyanyasika, wanaambiwa fukia. Hizo gharama walizotumia zitalipwa na nani? Watu wanabebewa malola, mtu anaendana kwake, anaenda kuyafanyaje? Watu wamenunua makamba yenye 200,000. Leo kamba unachukuliwa, kamba yako inaendana nyumbani. Haya, mtu anaenda kuifanyaje? Anapokurudishia umelalamika sana, anakuletea lilola lingine, aidha sio lako, ambayo ulichogharamika ni kingine. Mimi naomba serikali tuangalie sana, itutendee haki. Kama serikali ipo, naomba isimame.
Mimi naitwa Edward Samuel Madinda, ni mzaliwa wa hapa kijijini hiki. Mimi hili shamba nilikuwa nalima mazao mahindi pamoja na mpunga, lakini kulingana na kwamba kisaikolojia ya uchimbaji wa madini, haya madini yamegunduliwa na wachimbaji wadogo, hususani tunaendesha kwa makompresa kwa gharama zetu, sio zake. Hususani wachimbaji, ana maspekta amevuruga vuruga ardhi pasipo uangaliaji sahihi na kusema kwamba afukie maduara na gharama zozote hazijalipwa, na pale chini wametupa mamilioni, wachimbaji wadogo wadogo wamefikia na kusema anataka kumilikisha kwa bei elekezi. Sasa Mheshimiwa Rais, ndani ya kero kama hii naomba uizingatie, sisi wanyonge tukalilie kwa nani? Hakuweza kubisha hodi kwangu. Hivyo basi, wadau wangu wachimbaji hawa ambao nilionao hapa, kero yangu Rais, kama inawezekana, hata sisi wenye shamba tuna haki ya kuomba leseni hii tuiendeshe sisi wenyewe kulingana na shida anazotufanyia, hususani ana megeugeu mengi mno. Hii leseni ya Manda inanyanyasa na kutamka kwamba hataki kushiriki na wanawake na vilema. Je, hii dunia ndivyo utaratibu ulivyo?
Malalamiko haya tumeyafikisha kuanzia kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, hata kwa mkuu wa wilaya na katibu wa CCM na mwenyekiti wa CCM, wote hao taarifa hizi wanazo. Naiomba serikali kulingana na utaratibu uliopo hapa, hata eneo letu ila uchimbaji tumejaribu hata kumwambia kwamba pamoja ni wewe, tulikutana tu naye huku sehemu anakofanyia kazi kwenye madua, tukamuomba kwamba sasa kama wewe unamiliki hapa, mbona utaratibu haupo? Sisi hapa inatakiwa mtaro uwepo. Akasema mambo ya mtaro mimi sijui. Ndugu mwandishi wa habari, kwa majina naitwa Hamisi Elias Madinda kutokea hapa Mwime. Ni mwenyekiti wa wenye maeneo ambao yanayozalisha dhahabu hapa Mwime namba 1, na msimamizi wetu ambaye ni mwenye leseni Manda Gold Mine. Sasa ana mambo mengi. Sisi tulianza utafiti na wawekezaji ambao wachimbaji wadogo wadogo, kuja kushtukia yeye ndo akaanza kusema Ni mwenye leseni bila hata mawasiliano yoyote, akaanza kuhudumia. Alipoanza kuhudumia, ratiba zake zikawa sio sahihi, akawa na mipango mingi ambayo haiendani na utaratibu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba serikali ijitahidi kutusikiliza, kwa sababu anakuja kwa mifumo zake yeye mwenyewe anavyotaka, muda wa kuhudumia ambao sio mwafaka, pia na mahusiano yetu na yeye hayapo, hata asilimia zetu hazifati. Yaani hajaja kutuona sisi wenye mashamba wakati wa uzalishaji, isipokuwa yeye mwenyewe ndo waga anajichukulia mamlaka ya kuja tu na kusema sisi hakuna kitu cha kumfanya popote tutakapoenda. Kwa sisi tufuate anavyotaka yeye mwenyewe.
Sidhani kama hatumtaki, isipokuwa tunataka afate taratibu na sheria za uchimbaji zinapokwenda. Kama anafuata taratibu na sheria za kichimbaji, sisi hatuna shida, isipokuwa sasa yeye haendi kama sisi tunavyofanyaje, tunavyoendesha migodi mingine inapoenda.
Twende.
Kwa majina naitwa Asha Ali Juma. Mimi kero yangu ni mama mpiga ukwale hapa mgodini namba 1. Miaka yote nachokijua kila mgodi lazima uwepo mama mpiga ukwale. Na mama mpiga ukwale ndiye anawezesha kuwasha maduara ni wapi sehemu ambapo kuna dhahabu. Lakini huyu mama Nakio amekuja kusema kwamba hataki kufanya kazi na wanawake na yeye ni mwanamke. Hataki kufanya kazi na wavilema na kwamba kwao hakuna kilema, kwamba kilema ni laana. Na umaskini, hataki kufanya kazi na maskini. Kwa hiyo sisi kero kubwa si wa mama wapiga ukwale. Watoto wetu wanasoma kupitia hiyo kazi. Halafu pia tunatoa na ushuru. Tunatoa ushuru shilingi 1000, halafu na mrabaha tena tunatoa. Tulikuwa tunaomba, maana unapopiga ukwale unajungua. Ukijungua yale yanayojungua, anasema hataki kuona mwanamke anajungua ukwale, hakuna ukwale. Je, na yale mafero yanapakiliwa? Sisi tunaomba serikali ya Mama Samia itusaidie.
Kwa jina naitwa Jessica Bangili Shindai. Kwa kero zetu wakina mama, kwa upande wa huyu mama, mimi na miaka 3 nikiwa napiga ukwale na kununua hii felo. Mara nyingi kila mgodi tunaoenda wakina mama huwa tunakusanya felo kama hivi, tunagongewa vizuri kabisa. Lakini shida tangia huyu mama achukue leseni upande huu, sisi wakina mama ni kuzuiwa na kukimbizwa na kufukuzwa. Hataki wa mama, hataki vilema, hataki ukwale. Kero yetu wakina mama ni hii. Na tangu juzi ile baada ya kwenda kuandamana kwa mkuu wa wilaya ndo tulipata kugongewa wa mama, lakini tukigongewa ukiwa na mfuko mmoja ulipia asilimia, ukiwa na mifuko mitatu abebe, ukiwa na minne abebe. Sisi kero yetu kwa kina mama ni hiyo, tunaomba tusaidiwe. Tuna watoto tunasomesha kwa ajili ya kupiga ukwale, na ukwale sio kwamba nina mtaji. Nikikuta lundo mimi naokota yaliyoanguka ndio nipate kusomesha watoto wangu, lakini pia nanyang'anywa.
Mama huko utusikilize wamama, tunateseka hapa.
Mama Samia, Mama Samia wewe, tunateseka.
Tunateseka. Tunateseka huku.
Mama Samia nakuomba mama, nisikilize Mama Samia huko uliko. Tunateseka wanawake.
Sisi ni watoto wako ambao tunakutegemea. Sisi hapa tunanyanyasika katika huu mgodi. Sisi ni watoto wa kike, hatuna uwezo wote ule. Tunakutegemea wewe Mama Samia, na sisi ututegemee. Sisi ni watoto wako. Huu mgodi tunanyanyasika wote. Yeye ni mwanamke anasema ana hela, sisi hatuna hela, tutaenda wapi mama? Tuna watoto tunaacha nyumbani, tunasomesha, hatuna mme, wanaume wameshatutelekeza na watoto, tutaenda wapi mama? Tuangalie sana, sisi ni wanawake. Huu mgodi tunanyanyasika, kicha namba shilingi 5,000. Mwenye wa shamba na yeye ananyanyasika, huyo baba hana hata chochote kile.
Shamba naye ni kilema.
Atafanyaje? Mwenye shamba ni kilema, hana uwezo na hataki kilema. Mama, tunaomba tusaidie.
Mimi naitwa Eliza Haruna. Kero yangu mimi hapa, mimi nimetoka sehemu mbalimbali, nimetokea Ulembela, nimekuja hapa nipate riziki, watoto wangu wapate kusoma. Lakini hapo ukipiga mifuko mitatu ya ukwale, mfuko mmoja anabeba au miwili, na mingine ulipia asilimia au na mrahaba. Haya, hiyo huo mrahaba unaenda wapi?
Huo mraba anaweza akakwambia 20,000 au 50,000. Ukishindwa anabeba mwenyewe anauchukua. Haya, mraba wanapeleka gawa. Unaona, mimi hapa ni mtoto wa kike, siwezi.
Kutoka katika mtaa wa Mwime, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.